Maisha ya mwenye haki ni maisha ya imani. Popote pale ambapo unataka kufanikiwa, unataka kushinda na wewe ni mwenye haki, lazima ujue kuishi kwa imani. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuhesabia kwa 100% moyoni mwako ya kwamba Mungu atakupa ushindi, Mungu atakufanikisha, Mungu atakuletea neema. Tunasoma katika Waebrania sura ya 10 aya ya 38, tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita-sita, roho yangu haina furaha naye. Biblia inaweka wazi namna gani mwenye haki anavyopaswa kuishi. Mtu yeyote atendaye haki, mahali popote unapotaka kusimamisha haki, pasipokuwa na imani moyoni, utajikuta umekata tamaa na kuacha kutenda haki na kuingia katika hali za uovu. Mwenye haki hatakiwi kuishi kwa yanayoonekana. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa uhakika wa matarajio alionayo moyoni na kwa ubayana wa mambo yasiyoonekana. Hivi ndivyo mwenye haki anavyoweza kushinda na kufanikiwa. Lakini kisita, Mungu anasema hatakuwa na furaha naye. Sio kwamba atamwacha, lakini hatakuwa, roho ya Mungu haitakuwa na furaha naye, kwa sababu kusita, kutokuwa na imani ni kumuonea mashaka Mungu kwamba anaweza kufanya, anaweza kuponya na kuokoa maisha yako, anaweza kukuletea neema. Kwa hiyo wakati wote unapoishi maisha yako, jifunze kuishi kwa imani na utaiona neema ya Mungu ikifunika maisha yako kwa namna ya ajabu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa kuwa amechagua kuitenda haki yako. Na Bwana umsaidie aweze kuishi kwa imani, maana ndiyo siri na namna ya maisha ya mwenye haki, ya kwamba hatua zake zote, mambo yote anafanya, ayafanye kwa imani na ukampe kufanikiwa. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Tunaomba kuleta kwako mabadiliko ya ratiba yetu ya live session ambayo tulitakiwa kuwa nayo tarehe 12 ya mwezi wa 8, tunaihamishia tarehe 19 ya mwezi wa 8. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote ambao pengine unaweza kuwa umeupata kwa vile ambavyo ulijiandaa, lakini tumefanya hivyo kulingana na huduma ambazo ziko mbele yetu na zitatufanya tuwe kwenye kazi nyingine ambayo haitatupa nafasi ya kuwa pamoja nawe live. Kwa hiyo tunakusihi, tunakuomba uungane nasi tarehe 19 ambayo itakuwa Jumatatu ya wiki inayofuata kule mbele. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atatufunza, atatupa hekima na neema yake itakuwa pamoja nasi. Kumbuka somo tutakalokuwa nalo ni vazi jipya. Kipengele chake kidogo sana tulijifunza katika mtiririko huu wa jioni wa neno la faraja ambao umekuwa baraka na neema kwetu. Usiache kuungana pamoja nasi na Mungu akubariki.